Kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anatupenda wote. Yesu anatupenda wote, mimi na wewe. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi sana. Katika yote ninamshukuru Jehova wewe, Mungu wa babangu akiwa na Bisanga, kwa ajili ya nafasi ya kipekee ambayo amenipa mchana wa leo kusimama katika madhabahu takatifu. Sikustahili kusimama hapa. Haleluya. Sikustahili kusimama katikati ya kusanyiko hili takatifu la Mungu, na mbingu zinalitambua kwa sababu ya utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Piga Yesu makofi mengi sana. Wateule ambao Mungu amewateua kwa ajili ya safari ya mbinguni, alafu Mungu anachukua mtu ambaye asiyekuwa na sifa, asiyekuwa na vigezo, anasimamisha patakatifu patakatifu. Na ukiangalia hakuna vigezo vya aina yoyote, lakini Mungu ni kwa ajili ya utukufu wake. Na mrudisha heshima na utukufu Jehova wewe, Mungu wa babangu akiwa na Bisanga, kwa sababu ya kunipa nafasi hii. Si kwamba ninafaa sana kusimama katikati ya wateule, lakini katika yote ninamtukuza Roho Mtakatifu pia ambaye amesema na babangu akiwa na Bisanga kuweza kusimama katika uwepo huu wa Mungu, ambao naamini kabisa malaika wa Mungu wako hapa na utukufu wa Mungu umeliatamia hema lote hili. Na kwa kuwa utukufu wa Mungu umelifunika hekalu, basi Roho wa Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutupa kile ambacho Mungu amekusudia siku ya leo. Wangapi wako hapa kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu? Na mimi pia niko kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hakuna mtu ambaye ana ufahamu wa neno la Mungu na vya kutosha, lakini mwenye ufahamu ni Roho Mtakatifu. Yeye ndio anatufundisha, anayatoa kwa Baba, anatuletea watoto. Tunapoenda leo kutafakari neno la Mungu kwa kifupi sana, kwa sehemu kadri Roho Mungu anavyotuongoza kupitia neno lake la Ufunuo, anasema waambie watu wangu wasifarakane na imani. Haleluya. Unaweza ukaandika kichwa cha somo hivyo, waambie watu wangu wasifarakane na imani. Roho wa Mungu anasema watu wangu wasifarakane na imani. Nikanajiuliza mara nyingi nyingi sana, kwa nini Mungu anasema nasi kupitia neno hili la tusifarakane na imani? Kuna shida katikati yetu, kuna shida iko ndani ya mioyo yetu. Mungu anasema watu wangu wasifarakane na imani, kuna kitu amekiona. Haleluya. Mimi sijui nini amekiona kwetu, lakini naamini kabisa kadri tunavyoenda kujifunza ndivyo tunaelewa zaidi ni nini ambacho Roho wa Mungu amemaanisha kwetu, kwamba anasema tusifarakane na imani. Ni kweli ziko imani za aina nyingi, lakini sisi tunaye imani ya Kristo, ambaye Kristo kuja kwake kwetu alidhihirisha ule ukuu wa kazi alifanya pale msalabani. Haleluya. Sidhani kama kuna mtu yuko hapa hajui ile kazi iliyofanyika pale Golgotha au Kalvari. Kama kuna mtu hajui kazi aliyofanya Kristo, anaweza kanyosha mkono ili tuweze kumwelekeza. Lakini naamini kabisa wewe uko hapa lakini unaitambua kazi iliyofanyika pale msalabani. Si kazi rahisi, ni kazi ya gharama sana. Neno linasema, ufunuo wetu unasema kwamba kile ambacho Roho Mungu amesema nasi, anasema kwamba waambie watu wangu wasifarakane na imani. Mungu anasema tusifarakane na imani. Haijalishi kunatokea changamoto za aina gani, lakini anasema msifarakane na imani. Haijalishi yanatokea mapito kiasi gani, lakini anasema wasifarakane na imani. Anataka tushike kile ambacho tulichonacho, ambacho Kristo alikuja kukifunua kwenye maisha yetu. Haleluya. Yamkini kuna namna ambavyo kuna hali unaipitia inakufanya urudi nyuma, lakini Mungu mchana wa leo anasema usifarakane na imani. Kazi ya Yesu Kristo aliyofanya pale msalabani haikuwa bure, haikuwa rahisi, kwa sababu nikipima wakati wa kipindi cha Ibrahimu huenda asingeweza kuifanya ile kazi, au kipindi cha Musa huenda asingeweza kuifanya ile kazi, lakini ile kazi Yesu Kristo alikuja kuimaliza ile kazi, wote tupate kuwa na uzima. Haleluya. Wote tuko ndani ya uzima kwa sababu kuna mtu mmoja aliingia gharama pale msalabani kuitoa damu yake, nafsi yake, aliuza uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Manake mtu anayeuza uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu ni mtu ambaye mwenye upendo wa ajabu sana. Hauwezi kufanisha na mtu yeyote yule. Na ndivyo ilivyokuwa. Yesu alikubali kutoa uhai wake, alikubali kuingia gharama ili mimi na wewe tupate kumwamini, tupate kuwa na uzima katika yeye, Tupate kuwa na uhai katika yeye, tupate kuishi katika yeye, ili tupate kuiona mbingu katika yeye. Kama Mungu alivyomuinua Musa akasema wachukue watu hao wapeleke katika nchi ya ahadi. Lengo kuu watu waione nchi ya ahadi, lakini walioiona walioiona, waliokosa walikosa. Kusudi la Mungu kuinua Kristo ili tupate kuiona mbingu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Fungua nami kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 10.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Haleluya. Anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Anasema kwamba kwa kuwa wewe umeshika imani ambayo mimi nilidhihirisha kwako. Anasema kwa kuwa umelishika lile neno langu la imani ambalo nimeliachilia kwenu kupitia watumishi wangu. Kwa kuwa nilikuja na nikauvaa mwili nikaidhihirisha kazi iliyofanyika pale msalabani. Anasema haijalishi kwamba watu watasema nini kwa ajili yako, lakini anasema shikamana na kile ambacho ulichokisikia kupitia watumishi wangu, kwamba kweli kazi nimeifanya na mwendo nimeumaliza na uzima nimeuachilia juu yenu, kwamba hakuna mauti tena, hakuna ziki tena, hakuna tabu tena, hakuna maafa tena. Nilikuja niuvaa mwili ili kwamba kuichukua dhambi ya ulimwengu, ili kuisulubisha dhambi, ili watu wangu walio na dhambi wapate kuwa na uzima. Anasema shika sana kile ambacho ulikisikia. Kwa sababu gani? Hii ndio imani yako ya wewe kuijua kazi niliyoifanya pale msalabani. Kwa sababu ukijua kazi niliyofanya pale msalabani, huo ndio uzima wako. Kama mtu yote haijui kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya pale msalabani, maanake uzima haupo tena. Lakini anasisitiza kwamba shika sana kile ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako, kwa sababu kadri unavyomshika Kristo na kumshika Kristo na kulishika lile ungamo la kweli, na ndivyo uzima wa Kristo unavyodhihirika kwenye maisha yako. Lakini kwa kadri unapoachana na imani, na ndivyo mauti inapokuwa na nguvu juu ya maisha yako. Lakini anasema shika sana ulicho nacho, usije ukafarakana imani, kwa sababu mimi nimedhihirika na watu wangu wameuona ukuu wangu. Yeyote ambaye atakaniamini mimi, ndani yake uzima unaishi. Haleluya, kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nini Kristo anatuambia? Anatuambia kwa sababu anajua kwamba itafikia wakati watu hawatashikamana na Kristo, watakuwa wanashikamana na vitu mbalimbali. Yesu anasema shika ulicho nacho, kwa sababu anajua kuna wakati utafika watu wangu hawatashikamana mimi, watashikamana na vitu vya dunia. Anasema waambie watu wangu washikamane na haki, washikamane na kweli. Anasema shika sana ile imani ulionayo, shika sana kwa habari yangu mimi Kristo, kwa maana nimefunuliwa kwenu ili watu wapate kuwa na uzima. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nini ambacho tunachosisitizwa mchana wa leo? Kumshika sana Bwana Yesu. Haijalishi kwamba unapitia changamoto kiasi gani, haijalishi watu wanakukataa kiasi gani, lakini mshike sana Bwana Yesu, kwa sababu uzima wako hauko ndani ya wanadamu, wala uzima wako hauko ndani ya watumishi wa Mungu. Uzima wako uko ndani ya Yesu Kristo. Usizani uzima wako uko ndani ya dunia hii, usizani uzima wako uko ndani ya taifa la Tanzania. Uzima wako uko ndani ya Yesu Kristo. Usizani uzima wako uko kwa watu wenye fedha na watu wenye sifa mbalimbali. Hakuna uzima ndani ya wanadamu, lakini uzima wako uko ndani ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Watu wengi tunadhani uzima tunaupata katika ulimwengu huu kwa vitu viharibikavyo, lakini ndani ya ulimwengu hakuna uzima wa aina yote. Lakini uzima ulio wa kweli tunaupata ndani yake Jehova wetu, Mungu wa baba yetu akiwa na misanga. Huko ndiko uliko uzima, na yeye anayemshika yeye aliye hai, alianza safari akamaliza mwendo salama, ndani yake anaishi na kuwa na uzima tele. Hata ijapoinuka milima na mauti haitaweza kumzidi, kwa sababu Kristo akaa ndani yake milele. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Leo tuko katika makusanyiko mbalimbali Lakini si kila mtu anaweza kautafuta uzima. Leo tuko tunakwenda huko na huko, lakini si kwa habari ya uzima. Kwa sababu ya vitu hatushikamani na Kristo. Anasema waambie wasifarakane na imani. Watu wengi tulienda huko na huko, yamkini kuna namna ambavyo tumeumizwa na watu fulani fulani, tuliona Yesu Kristo hayupo. Sio kweli, Yesu Kristo yupo. Watu wengi tulienda kwa watumishi mbalimbali, yamkini kuna vitu tulifanyiwa huko na tuliumia sana kwa kuumizwa kwetu kwa namna moja au nyingine, tukasema kwa namna hii hatuwezi tena kushikamana na Kristo. Sio kweli, Yesu Kristo yupo. Watu wengi tulizani kwamba hawa watu wanaweza wakatupa misaada yote. Mwanadamu hawezi kukupa msaada. Msaada wako unatoka kwa Kristo. Shikamana na Yesu Kristo. Hiyo ndio imani ambayo Kristo alikuja kuifunua kwenye maisha yetu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mfano huu tu mdogo. Unaweza ukatoka hapa ukaenda Posta au ukaenda Kariakoo, wakatokea watu wawili watatu wakakunyang'anya mali yako, wakachukua chochote kile. Usizani kwamba Posta yote ndio kuna wezi au Kariakoo yote kuna wezi, ukaanza kuichukia Kariakoo au ukaichukia Posta. Hapana. Usizani kwamba ulipita huko na huko kwa watumishi mbalimbali, kuna vitu ulifanyiwa na ukazani watumishi wote ni wabaya walioko Tanzania, ni wabaya walioko duniani, kwamba Kristo hayupo tena. Sio kweli. Haijalishi ulipitia magumu kiasi gani, haijalishi ulifanyiwa mabaya kiasi gani na watu mbalimbali, iwe ni watumishi wa Mungu mbalimbali, iwe ni watumishi walioacha njia, lakini Yesu Kristo aliye hai mchana leo anakuambia kwamba yeye si kwamba hayupo, yupo na anakuona kwa sababu ya ile fidia ya haki ya damu yake ya thamani aliyomwaga pale msalabani ili upate kuwa na uzima. Usiangalie kwamba mtu alikufanyia kitu gani. Yamkini ulichukuliwa fedha, ulichukuliwa mali, wengine walichukuliwa nyumba zao kwa sababu tu ya kumtafuta Kristo. Haijalishi. Leo mchana ule Mungu anasema na wewe kwamba shikamana naye, kwamba Yesu hajakuacha kamwe na yuko kwa ajili yako ili upate kuona uzima, kwa sababu ukishikamana na Kristo hakika utamwona Kristo. Ukishikamana na watu, watu watakuangusha. Watu watakuangusha. Na ndivyo ilivyo hata leo kwenye makanisa. Uko hapa, yamkini kuna mtu, kuna maneno uliyasikia kwake, ukaanza kurudi nyuma kwenye wokovu. Sikia nikwambie, Yesu yuko na wewe. Haleluya. Yesu yuko na wewe. Fungua kitabu cha Warumi, Warumi 14:22.
Tasoma kitabu cha Warumi sura ya 14 na mstari wa 22. Ile imani ulio nayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali.
Haleluya. Haleluya kanisa. Ni nini ambacho Mungu anatuambia tena? Mtumishi wa Mungu Paulo anatufunulia hii siri kwa mchana leo tena. Neno Mungu anasema kwamba ile imani ulionayo uwe nayo nafsini mwako. Bado anasisitiza tena kwamba ile imani ambayo wewe ulipokea hapo kwanza kwa habari ya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema ishike ndani ya nafsi yako. Kwa sababu imani, ukimshika Kristo ndani ya nafsi yako, haijalishi utasikia kitu gani, haijalishi mtu atakufanyia jambo gani, kwa sababu ndani yako unaye Kristo. Hakuna wa kukutoa ndani ya Kristo. Kwa kuwa ndani yako umemshika Bwana Yesu, hakuna wa kukuondoa kwenye uwepo wake. Haleluya kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani inapojengwa ndani ya nafsi ya mtu, imani inapojengwa ndani ya moyo wako, hakuna mtu wa kukutoa ndani ya huo msingi wa imani. Shida kubwa, tumejenga imani ndani ya watu, na kwa kuwa tumejenga imani ndani ya watu, inakuwa rahisi kutoka kwenye msingi wa imani. Kwa sababu gani tunatoka kwenye msingi wa imani? Kwa sababu imani zetu tumezijenga ndani ya watu, na wale watu waliporudi nyuma, nasi tukarudi nao. Kwa namna hiyo tumetoka kwenye kusudi lile ambalo Kristo alituitia nao, kwa sababu tumeuacha msingi ule imara wa kushikamana na Kristo, bali tumeshikamana na vitu au tumeshikamana na watu. Haleluya kanisa. Na kwa namna hiyo Kristo anashindwa kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani ziko ndani ya watu, na kwa kuwa imani ziko ndani ya watu, Kwa vyovyote huyu mtu unayemwona leo, kesho ataanguka tu, na umewekeza imani yako ndani ya huyo mtu. Yamkini ulimuona huyo mtu kwamba ni mtakatifu sana, lakini huyo mtu ni chombo tu, ipo siku ataanguka au ipo siku atapotea kwa namna yote, lakini Yesu Kristo hawezi kupotea kwenye maisha yako. Nini ambacho tunachoambiwa? Shikamana na Kristo, kwa sababu ukishikamana na Kristo, imani yako ikiwa ndani ya Kristo, hata mtumishi wa Mungu leo aiache njia, wewe bado uko na Yesu unang'ang'ana. Haleluya. Hata ikiwa mwinjilisti ameacha njia, lakini bado uko na Yesu unang'ang'ana. Haleluya. Hata ikiwa nabii au mtume au mchungaji ameiacha njia, lakini bado uko na Yesu unang'ang'ana. Watu wengi tumeiacha imani kwa sababu tumeshikamana na watu, hatujashikamana na Kristo. Na pale anguko lilipoinuka, nasi tukaanguka nao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Kwa sababu gani? Tumewekeza imani zetu ndani ya watu, hatukuwekeza imani zetu ndani ya Kristo. Na pale watu tu tulipoona kwamba waliacha njia, nasi tukaacha nao njia. Na ndivyo ilivyo kwenye makanisa leo, ndivyo ilivyo kwenye wokovu wa leo. Kwa sababu gani? Watu hawako kwa ajili ya Kristo, wako watu kwa ajili ya mtu. Yamkini kuna mtu leo mchana leo tunaongea naye hapa, yamkini kuna nawe uko hapa POG, uko katika huduma hii kwa sababu ya mtu fulani. No, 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 usifanye hivyo. Shikamana na Jehova wetu. Mwambie ndugu yako, shikamana na Jehova wetu, hakika utaona maisha yako. Kwa nini unatakiwa ushikamane na Yesu Kristo ambaye yuko ndani na Misanga? Hata ikitokea leo mimi niliyosimama mbele hapa nimekukwaza, kwa kuwa Yesu yuko ndani yako, hutamwacha Kristo. Na hii inakuwa ni shida kubwa sana, kwa sababu watu wameshikamana na watu. Na ukumbuke huyo ulishikamana naye ni mwanadamu tu. Haleluya. Na kumbuke huyo ulioshikamana naye nani? Ni mwanadamu tu. Mwanadamu anaweza akarudi nyuma wakati wowote, lakini sio Kristo. Kristo hawezi kurudi nyuma. Na watu wengi waliacha imani, hawakushikamana na imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuziona tabia mbalimbali ndani ya kanisa, au kuona watumishi, au kusikia habari za watumishi. Walizani kwamba Yesu Kristo ndo hayupo kabisa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Elia. Elia aliposikia juu ya habari ya yule mwanamama Jezebel alikimbia, lakini watu walimwamini Mungu wa Elia. Wasingesema kwamba Elia amemkimbia Jezebel, hana Mungu wa kweli. Udhaifu wa Elia usikutoe kwenye nafasi. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Udhaifu wa Elia usikufanye kutoka kwenye nafasi ukamwacha Kristo. Shikamana na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Udhaifu wa Musa usikufanye kuachana na imani ya kutokumwamini Mungu wa Musa. Endelea kumshikilia Bwana Yesu. Musa kuna wakati fulani huenda naye pia alikata tamaa, lakini udhaifu wake usikutoe kwenye nafasi. Shikamana na Mungu aliyeko ndani ya Musa. Udhaifu aliokuwa nao Samsoni hata akaanguka kwenye nafasi, akaanguka na dhambi, usikutoe kwenye nafasi. Mungu aliyoko ndani ya Samsoni anaendelea kutumia Samsoni. Haijalishi Daudi ya kuwa yeye alipakwa mafuta kuwa mfalme, udhaifu ulioko ndani ya Daudi sio kwamba Mungu haishi ndani ya Daudi. Mungu anaendelea kuishi ndani ya Daudi. Wewe utasema Daudi alifanya haya, Daudi alifanya hivi, lakini Mungu anasema nimejitolea mtumishi wangu Daudi, nataka nijitukuze kwa ajili yake. Na kwa sababu hii ukishikamana na Mungu aliyoko ndani ya Daudi, utamwona Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Haleluya. Haijalishi Sulemani naye pia yamkini alitiwa mafuta ya kifalme akae kwenye kiti cha kifalme, ingawa alikuwa na wanawake 700 na masuria kadhaa, lakini usimwache Mungu aliyoko ndani ya Sulemani, kwa sababu ndani ya Sulemani Mungu anajitukuza ndani yake. Haijalishi uko mahali hapa, uko mahali hapa katika huduma ya Power of God Family Ministry, yuko mtumishi wa Mungu na Misanga, haijalishi kuna udhaifu wa aina yoyote utauona ndani ya mwanadamu, lakini usiachane na Jehova wetu. Ndani ya Jehova wetu uko uzima kwenye maisha yako. Kanisa, mpige Yesu makofi mengi sana. Haleluya. Yes, ndivyo ilivyo. Watu wengi tunadhani kwamba haya mambo yalianza leo, lakini yalianza toka kipindi ya nyuma. Hatujasikia watu wakisema mimi simuhitaji tena Daudi, wala Mungu wake simuhitaji tena, kwa sababu Daudi alifanya haya, alifanya haya. Umesahau ya kuwa Mungu alimtia mafuta Daudi kuwa mfalme. Mungu hakumtia mafuta Daudi kumuua Uria. Mungu alimtia mafuta Daudi ili kukaa kwenye kiti cha kifalme. Kwa habari ya Uria ni issue nyingine, kwa habari ya kuzini ni issue nyingine, lakini Mungu anaangalia mafuta ndani ya Daudi ya kifalme ili kulitukuza jina lake. Kwa habari ya udhaifu ni issue nyingine. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usiangalie udhaifu wa mtu, mwangalie Kristo.
Ndani ya mtu utamuona yeye na uzima utaona ndani yake. Na ndivyo ilivyo kwenye kanisa leo hii. Watu wengi tunakuwa watu wa kutangatanga, hatujui namna ya kushikamana na imani. Watu wengi tumefarakana na imani kwa sababu ya kuangalia udhaifu wa watu, na kwa namna hiyo hata Kristo pia alibaki nyuma nasi. Kwa sababu gani? Tumemwacha Kristo. Tulipoangalia watu tumemwacha Kristo. Inatakiwa umwangalie Kristo kwenye maisha yako. Nani unayemtazama? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu yuko mahali hapa, shikamana naye, yeye utamuona kwenye maisha yako. Sema shikamana naye. YESU KRISTO angalipo, anafanya kazi mpaka leo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo ilivyo watumishi wa Mungu. Wewe ulioko mahali hapa bado hujachelewa, bado hujachelewa, bado hujachelewa bado. Neno linatuambia tusifarakane na imani. Usije ukatangatanga huko na huko ukazani kwamba YESU KRISTO yuko huko, yuko huko. Hapa ulipo YESU KRISTO yupo. Haleluya. Sisemi tu ukae mahali hapa. Nataka nikujulishe kwa undani unielewe zaidi. Watu wengi wanaishia kutangatanga huko na huko, wanaacha lile kusudi ambalo Mungu alikusudia juu ya maisha yao, kwa sababu wanahitaji vitu, sio kumhitaji Kristo. Ninakushauri mtoto wa Mungu mchana leo, shika sana ulicho nacho. Kama ulisikia habari za Jehova wewe anafanya mambo ya ajabu na mambo makuu akimtumia mtumishi wake Nabii Sanga, shika sana ulicho nacho, kwa sababu hicho ndicho ambacho Mungu amekusudia mwaka 2021. Mungu anahitaji kujifunua mwaka 2021 ili kwamba wewe upate kumwona Jehova wewe akijifunua ndani ya maisha yako. Shika sana ulicho nacho. YESU KRISTO ambaye aliyemwita mtumishi wake aliyesimamisha kwa majira haya, anataka adhihirike, amalize mwendo na wewe. Shika sana ulicho nacho, usifarakane na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Usifarakane na imani. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mtumishi yeyote ni mwanadamu. Mtumishi yeyote ni nani? Ni mwanadamu. Kama mtumishi ni mwanadamu, anakosea. Kama mtumishi mwanadamu anafanyaje? Anakosea. Ndio maana nilikwambia kitu kimoja. Daudi yeye ni mwanadamu. Mungu alimtia mafuta Daudi ya kifalme, hakumtia mafuta ya kuwa yeye ataenda kuwa mke mwingine. Haleluya. Kwa habari ya yeye kuwa na mambo mengine huko ni ishu yake yeye na Mungu wakati huo, lakini Mungu anakiangalia kiti cha kifalme. Kwa hiyo Mungu hatamuondoa Daudi kwenye kiti cha kifalme kwa sababu ya kumuua Uria. Hiyo ishu yake na Uria watakaa wenyewe, watamalizana kwa muda wao. Mungu anaangalia kiti cha kifalme kilichoko ndani ya Daudi. Haijalishi Sulemani anafanya mambo mengi ya ajabu sana, lakini Mungu haangalii yale anayofanya Sulemani, anaangalia kiti cha kifalme cha Daudi. Na leo hii tunamwona Kristo katika nyumba ya Daudi. Manake kama Daudi asingekuwa mtumishi wa Mungu na kama Daudi asingekubaliwa na Mungu, leo tusingemwona Kristo akizaliwa katika nyumba ya Daudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya makosa tukiyapima kwa hali ya kibinadamu, hatutamwona Mungu kamwe katika maisha yetu. Ukimwangalia mtumishi wa Mungu kama mtumishi mahali hapo, huwezi kumwona Mungu hata kidogo. Lakini mwangalie Kristo ndani ya mtumishi, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Utamwona Mungu kwenye maisha yako. Leo hii tunao hapa vijana wetu wanasimama kwa ajili ya kutuongoza sifa. Ukiwaangalia wao kama wao, hautamwona Mungu ndani yao. Lakini ukimwangalia Kristo ndani yao, hakika Yesu atadhihirika kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii tuna watumishi mbalimbali wanasimama kwenye hii madhabahu ambaye Mungu anawachagua wanasimama, lakini ukiwaangalia jinsi walivyo, hautaviona vigezo vyao, hautaviona vigezo vya kibinadamu, lakini Mungu ana vigezo vyake vya kumthibitisha mtumishi wake. Yeyote anayesimama mahali hapa ana pakeji ya kwako Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Mungu anasema yeyote ambaye nitakayemsimamisha kwa ajili ya kazi yangu, ndani yake kuna neno la imani. Shikamana na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho kinatokea sana. Watu wengi tunapokuja kanisani tunakuja kwa ajili ya mtumishi fulani tu. Asiposimama mtumishi fulani, mimi kanisani siendi. Haleluya. Anasema yani leo kwenye ibada leo asiposimama mtumishi huyu ibada haipo. Sio kweli. Sio kweli. YESU KRISTO anafanya kazi ndani ya watu.
Una vigezo vyako kama mwanadamu kumpima Kristo, hauwezi kumpima. Yesu Kristo anafanya kazi na mtu yeyote, haijalishi huyo mtu yukoje, lakini ili mradi amemsimamisha. Na mtumishi wa Mungu ambaye akiwa na mishanga alisikia sauti ya Mungu akasema, nisimamishie fulani, huyo ndani yake Mungu ana package ya kwako. Haijalishi asiwe na package za watu wote, lakini huenda kuna watu wawili hao Mungu ndo amekusudia, na kwa namna hiyo hautapoteza. Ni nini ambacho watu wengi hawakai kwenye uwepo wa Mungu? Kwa sababu gani? Tunawapima watu kwa namna ya kibinadamu, hatumwangalii Kristo ndani ya watu. Na kwa kuwa hatumwangalii Kristo ndani ya watu, imani zetu zinayumba. Tunamwacha Kristo kulingana na tabia za watu na mienendo yao na jinsi wanavyoishi na uvaaji wao. Leo mwingine yupo kanisani, lakini yuko yamkini kwa sababu tu anamwangalia mtu namna uvaaji wake, anaposimama madhabahu anasema kwamba huyu hana Mungu wa kweli. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mungu anatumia chochote kile ambacho Mungu amekusudia yeye kukitumia kwa ajili ya utukufu wake. Haijalishi namna jinsi kilivyo, lakini Mungu anakitumia kwa ajili ya utukufu wake. Ishu yake yeye na Mungu, achana naye kwa ajili ya yeye na Mungu wake. Lakini wewe apply imani kwamba kumwambia Kristo na kuona wewe ndani ya huyu mtu, haijalishi ukoje, lakini ndani yake mimi ninakuona wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Niko hapa kwa sababu nakutazama ndani ya huyu mtu. Simtazami mwanadamu kama mwanadamu, lakini nakutazama Kristo ulianzisha kazi pale msalabani ukaimaliza. Ndiye ninayekuona ndani ya huyu mtu, kwa sababu ndani yake kuna kitu cha kwangu umekiachilia. Mimi sijui umekusudia nini siku ya leo, lakini kuna kitu cha tofauti ambacho Kristo ulikusudia leo nikipokee. Na kwa namna hiyo watu wengi unakuta kwamba kwa sababu fulani hayupo au kwa sababu fulani yamkini amefanya jambo fulani, siendi tena kanisani. Anasema waambie watu wangu wasifarakane na imani kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Anasema waambie watu wangu wasifarakane na mimi Kristo kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Mwingine ni kwa ajili ya makwazo tu, yanatokea makwazo tu. Hata yupo kwenye kanisa anatokea makwazo, anasema mimi siendi tena kanisani kwa sababu mtumishi wa Mungu amenikwaza bwana. Wakati wanagawa maji hapa kanisani, huenda ulikosa maji kwa namna umeacha kuja ibadani kabisa kwa sababu ulikosa chupa ya maji. Usifarakane na imani kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Hivyo ni vitu vya mwili tu. Wewe shikamana na Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu ndani yake ndiko ulimo uzima, na mtu uzima wakaa ndani yake. Shikamana na Kristo, vitu vidogo visikutoe kwenye nafasi. Ukishikamana na Kristo, hivyo vyote ni vitu vidogo sana. Nani ulioshikamana naye? Huyo ulioshikamana naye ndio anayekutoa kwenye nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama utashikamana na Kristo, hakika Kristo utamuona kwenye maisha yako. Leo sisi ni watumishi wa Mungu, tuko hapa tunahudumu, tuko chini ya baba yetu akiwa na misanga, lakini kumbuka, yamkini hata sisi pia ni sehemu kutoka kwenye nafasi wewe, lakini ukimshika Kristo hautatoka. Ukimshika Kristo hautatoka. Ukimshika Kristo hautatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Wewe umeshikamana na Kristo. Uko hapa unasema kwamba haijalishi yamkini praise team asisimame, haijalishi yamkini Pastor Gape, haijalishi mtumishi Neema, haijalishi mtumishi Isaya, lakini najua kwamba yeyote atakayesimama Mungu amemsimamisha, nitamwangalia Kristo ndani ya huyo mtu, kwa sababu ndani yake kuna package ya kwangu siku ya leo ambayo Mungu amekusudia kuiachilia siku ya leo. Kwa nini nasema haya? Nataka uchukue imani kuamini kwamba Yesu Kristo aliye hai bado yuko pamoja na wewe. Anahitaji ufahamu wako tu, umwelekee yeye Kristo kila wakati. Kama ni hivyo, watu wasingekuwa wanaenda Israeli, lakini kwa sababu Israeli alichagua ni nchi yake takatifu, haijalishi Israeli kuna mambo ya tofauti sana. Watu walibarikiwa kwenda Israeli wanaelezea namna jinsi ilivyo na mambo yaliyoko huko, na si kwamba Israeli hakuna watu wanaikunywa pombe, lakini Mungu alisema ni nchi takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwamba si kwamba Israeli hakuna watu ambao wanavaa mavazi ya aibu ya uchi, lakini Mungu alisema Israeli ni nchi takatifu. Na si kwamba Mungu si kwamba hajachagua Israeli, alichagua Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Wako watu ambao wanafanya vitu kama unavyoona wanavyoifanya Sinza tu. Haleluya. Lakini Mungu anasema ni nchi takatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu analiangalia kusudi ndani ya Yakobo. Haijalishi Yakobo ni mtu namna gani, lakini naliangalia kusudi langu ndani ya Yakobo, kwa sababu ndani ya Yakobo nimemchagua Yakobo kwa ajili ya utukufu wangu. Nimechagua Israeli kwa ajili ya jina langu, kwa sababu nimekusudia ndani ya Israeli kujitukuza. Haijalishi anakuwa ni mtu namna gani, lakini Israeli ni taifa langu teule. Na ndivyo ilivyo, haijalishi mahali hapo utapaona pakoje. Hapana hazi yamkini tulizoea kwenda mahali kuna milango ya namna fulani na nini, lakini mahali hapa Mungu ndipo alipochagua kaiweka madhabahu yake. Watu mahali hapo wanakuja wanamuona Kristo, watu wanafunguliwa, watu wanapata uponyaji bure. Ingawa tunaona kwamba ni hema la kawaida sana, lakini mahali hapa jina la Jehova wetu linatukuzwa mahali hapa na watu wanafunguliwa. Pigia Yesu makofi mengi sana. Tusifarakane na imani kwa ajili ya vitu vidogo. Tusifarakane na imani kwa ajili ya mambo ya mwili. Mambo ya mwili yasitufanye tukamwacha Kristo. Mambo ya mwili yasitufanye tukafarakana na Kristo. Shikamana na Kristo, nawe ukishikamana na Kristo, Kristo atakuonekania ndani ya mwaka huu, mwaka 2021. Nini ninachokujulisha? Wewe weka imani kwa Kristo. Haijalishi Paulo awepo, haijalishi mtumishi wangapi asiwepo, haijalishi nani asiwepo, lakini Yesu Kristo au Jehova wetu aliyoko ndani ya Misanga yuko mahali hapa siku ya leo, anakwambia shikamana naye, wala usishikamane na vitu. Haijalishi uliombewa leo hujaombewa, lakini anasema shikamana naye. Shikamana na Kristo, shikamana na Kristo. Kuna wakati utakuja na unamhitaji Kristo kwenye maisha yako. Kuna wakati utapita unamhitaji Kristo kwenye maisha yako. Hautamwona mtumishi yeyote atakayeweza kuja kukuwekea mkono, lakini ukishikamana na Kristo, Yesu Kristo mahali popote ulipo yupo. Haleluya! Ukishikamana na Kristo, Yesu Kristo mahali popote upo. Haijalishi upo katikati ya bahari, lakini Yesu Kristo kwa kuwa ulishikamana naye atajifunua katikati ya bahari. Haijalishi uko jangwani, kwa kuwa umeshikamana na Kristo, Yesu Kristo atajifunua jangwani. Anasema niko nikusaidie, kwa sababu moyo wako umeshikamana nami. Usifarakane na imani kwa sababu ya jangwa. Usifarakane na imani kwa sababu ya shiki na mateso. Shikamana na Kristo. Haijalishi unapita jangwani, lakini Kristo akiwa ndani yako, jangwa utalivuka na mito ya maji itatiririka. Na mahali ambapo waliona kwa ni jiwe ambalo lisiokuwa na maji, ndani ya jiwe maji yatabubujika. Mahali watu waliona bahari, lakini yeye kwa kuwa ameshikamana naye atafanya njia kwenye bahari. Mahali ambapo uliona mto Yordani, kwa kuwa umeshikamana na Kristo atafanya njia mto Yordani. Shikamana na Kristo, usifarakane imani kwa ajili ya vitu vidogo tu kwenye maisha yako. Uko kwa ajili ya nini? Uko hapa kwa ajili ya nini leo hii? Uko kwa ajili ya nani? Uko kwa ajili ya kitu gani? Uko kwa ajili ya uzima milele? Uko kwa ajili ya kumtafuta Kristo? Au uko kwa ajili ya kutafuta vitu? Kwa sababu ukitafuta vitu kesho utakuwa na mahali hapa. Haleluya. Ukitafuta mafuta utayakuta mafuta. Itakuwa ni shida nyingine. Utaenda kuyatafuta mahali mafuta mahali palipo. Maana mtumishi wa Mungu ambaye akiwa Misanga hajafunuliwa neno hilo kwa wakati huu. Ukija hapa ukitafuta vipande vya sabuni utavikuta, kwa sababu baba yetu wa kiroho hajafunuliwa neno hilo kwa wakati huu. Lakini ukisema ninamtafuta Jehova wetu aliyoko ndani ya Misanga, Jehova wetu ataonekana kwenye maisha yako. Haijalishi usione mafuta, usione vipande vya sabuni, usione chochote, lakini Yesu Kristo anasema kwamba nimelifunua neno langu ndani ya mtumishi wangu na Misanga. Ukilishika neno langu utaniona mimi ndani ya mtumishi wangu na Misanga. Shikamana na neno langu, maana huo ndio uzima wangu. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Anasema nimelifunua neno langu ndani ya mtumishi wangu. Na ndio maana kila wakati tunapewa brochure, kwa sababu ndani yake kuna neno lenye uzima. Haleluya. Ili kwamba haijalishi kuna mahali unapita, lakini neno linakukumbusha kwamba kaa katika imani, mshikilie Bwana Yesu, usifarakane na imani, maana huo ndio uzima wako. Lakini kama utaachana na kulishikilia pindo la Kristo, ndani yako uzima hakuna, hakuna uzima. Utatoka tu hapa utaenda Bagamoyo. Utasikia kuna mtu fulani huko Bagamoyo ana upako mpya. Na utaenda Bagamoyo utakuta kwamba utakaa kwa muda mwaka, utasema upako ume expire. Unasikia tena kuna upako mwingine umeibuka sehemu fulani. Utaenda sehemu nyingine pia utakaa, utasema na ule upako pia na umepungua nguvu. Haleluya. Kwa sababu hujashikamana na Kristo. Wewe umeshikamana na vitu. Watu walioshikamana na Kristo, Haijalishi itatokea gharika, wao wako wameng'ang'ana na Kristo. Haijalishi itatokea adha, wao wanashikamana na Kristo. Anasema shika sana ulicho nacho. Nami nakushauri mchana wa leo, shika sana ulicho nacho. Shika neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu ambaye toka na Misanga, Mungu anamwagiza kila wakati, analifunua kwetu. Shika neno la Mungu ambalo Kristo amelivuvia ndani ya moyo wa mtumishi wake, naye ameliachilia kwetu. Shika sana, shika sana neno la Mungu, mshike sana Kristo, kwa sababu ukimshika Kristo hautaumbishwa, hautaumbishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa, haleluya. Nakusihi sana mtumishi wa Mungu kwa mahali hapa, uangalie kwa habari ya uzima, angalia kwa habari ya uzima, usiangalie kwa habari ya nani amesema nini. Ukiangalia kwa habari ya nani amesema kitu gani, utakata tamaa. Hii safari inahitaji watu ambao wamejikana mioyo yao kweli. Ukiangalia fulani amesema nini au kuna kitu nimekikosa, utakata tamaa tu, kwa sababu hii safari ni safari ya kuelekea katika nchi ambayo iliyo njema zaidi kuliko nchi zote ulimwenguni. Hii safari inahitaji watu ambao wanamwangalia Kristo kama vile Stefano alimwangalia Kristo wakati ule akipigwa mawe, ziki inamjia nyuma yake, lakini aliangalia kazi ya msalaba. Piga Yesu makofi mengi sana. Haijalishi watu wanampiga kwa mawe, wanamsagia meno, lakini alichoangalia anasema ninamuona Yesu Kristo ameketi katika mkono wa Mungu wa kuume. Anasema namuona Kristo, ninamuona Kristo. Haijalishi mawe yanakuja kiasi gani, lakini namwangalia Kristo. Leo hii ukiona mawe kwenye kanisa yanakujia, unahama na kukimbia kabisa. Shike Bwana Yesu, shike Bwana Yesu. Ukimshika Bwana Yesu hakuna mtu kukutaabisha. Awe na mafuta asiwe na mafuta, lakini Yesu akiwa ndani yako ni mafuta. Haleluya. Awe na chumvi hana chumvi, lakini Yesu akiwa ndani yako yeye ni chumvi ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Awe na maji hana maji, lakini ndani yako unaye maji ya uzima. Mbona Yesu amejidhihirisha kwetu? Amesema ndio maji ya uzima. Kwa nini tuhangaike na vitu vidogo wakati Kristo amekuja kwetu, amejifunua kwa yote? Akasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa nini tusimtwishe yeye fadhaa zetu? Tumekuwa watu wa kutaabishwa na mambo madogo, tukafarakana imani, wakati Kristo amekuja amejifunua kwetu ili kuudhihirisha upendo wake juu yetu. Kwa nini tunataabishwa na mambo ya dunia? Tunataabishwa na ulimwengu? Kwa nini utaabishwe kwa sababu ulikosa nyumba? Mtumishi wa Mungu alisema mwaka huu Mungu atafanya jambo fulani, umekosa hilo jambo, unahama na kanisa. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine Mungu anapima imani zetu. Haleluya. Uko mahali hapa, lakini hapa yuko Mungu ali hai. Mimi sina mashaka kabisa, yuko Mungu anaishi mahali hapa. Sijui kama wewe labda huoni, lakini mimi namuona Mungu anaishi mahali hapa. Yeye mfalme wa uzima yuko mahali hapa anaishi. Kazi yake ni kutumwagilia mafuta, kumwagilia maji ya uzima ndani yetu. Yuko Mungu ambaye anaishi mahali hapa. Yeye anaitengeneza njia kwa ajili ya uzima. Yeye hatengenezi vitu vya dunia hii. Anasema ninaitengeneza njia ili watu wangu waufikirie uzima, kwa sababu nimekuja kuwakomboa ili muufikirie mti wa uzima. Lengo kubwa kwa ajili ya uzima, sio kwa habari ya vitu vya dunia hii. Magari acha yaje nyuma yetu, lakini tunauangalia mti wa uzima. Vitu vyovyote vile vitupite visitupite, lakini tunauangalia mti wa uzima. Haijalishi watu watasema nini kwa habari ya Nabisanga, lakini tunauangalia mti wa uzima uliopandwa ndani ya Nabisanga, kwa sababu tunashikamana na imani. Hatuwezi kufarakana na vitu vya dunia. Anasema usifarakane na imani kwa ajili ya vitu vinavyoonekana. Mshike Yesu Kristo, shika kweli ya Kristo, lishike neno la Mungu. Utataabishwa na watu, watu watakutaabisha. Haleluya kanisa, watu watakutaabisha. Kuna watu wana mafunuo yao na wao wanayajua walikoyapata, lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yesu alimwachilia Roho wake Mtakatifu ili akushuhudie iliyo njema, iliyo ya kweli. Kama uko mahali hapa yamkini hujapata nafasi hiyo, msihi Roho Mtakatifu akupe macho ya rohoni upate kuona uko mahali gani, uko eneo lipi. Kwa nini kila wakati unakosa kuwa na utulivu? Tumeona watu Wengine wametoka wameenda mahali huko na huko na huko, hatuwalazimishi kwamba wasitoke, lakini matendo makubwa ambayo Mungu anayafanya mahali hapa, nikitafakari namna ambavyo Mungu anavyomtumia baba yangu wa kiroho Nabii Sanga, sijawahi kuona mtumishi wa namna hii. Nasimama kwenye madhabahu hii nasema kweli, katika uchanga wangu wa kiroho nilionao, sijawahi kuona mtumishi wa namna hii ambaye anakuhudumia bure, anakuombea bure. Sijawahi kuona mtumishi wa namna hii, kwa sababu ndani yake Kristo anaishi naye, ameshikamana na Kristo, na ndio maana anatufunulia lile pendo la Kristo ndani yetu, ili kwamba imani zetu ziwe imara. Mungu gani anaweza kufanya vitu bure? Akuombee, akufanye yote. Nenda tafuta mahali pengine, yamkini kuna mahali umeona, lakini mimi kwa kuwa nimeona kwa uelewa wangu mdogo, nimeona Mungu akiishi mahali hapa. Sijui wewe, mimi nimemuona Mungu akiishi mahali hapa, Mungu akitembea mahali hapa. Nimemuona Jehova Wedi akijifunua kwa namna ya ajabu mahali hapa. Sijui labda kuna mahali umeona Jehova Wedi, yamkini kuna mahali pia ulisikia habari zake, lakini niko mahali hapa kwa muda wangu mchache nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu. Mungu akifanya mambo makuu sana kwenye hii madhabahu. Mungu akifanya mambo makubwa sana kwenye hii madhabahu. Uko mahali hapa yamkini neno hili la mchana leo liufungue moyo wako. Neno hili la mchana leo liufungue moyo wako. Nakusihi sana mtoto wa Mungu, usifarakane na imani kwa ajili ya vitu fulani fulani. Usifarakane na imani kwa sababu tu yamkini kuna mhudumu pale hajakupa kiti cha mbele ukasema pale hakuna Mungu. Sio kweli. Usifarakane na imani na vitu vidogo. Yamkini kuna watu pia wanafarakana na imani kwa vitu vidogo. Mwingine anafarakana na imani, yuko hapa amekuja kwa ajili ya kumtafuta Kristo, lakini anamwangalia kila mtu aliyovaa nguo, mbona huyu alivaa hivi? Pale hakuna Mungu wa kweli. Huko ni kufarakana kwa imani. Uko mahali hapo umekuja kwa ajili ya Kristo. Hebu muangalie Kristo aliyoko ndani ya Nabii Sanga. Hebu muangalie Kristo aliyoko ndani ya hawa watumishi wa Mungu wanaosimama hapa kwenye madhabahu, iwe ni praise, ni mtumishi wote. Muangalie Kristo ndani ya mtu. Kuna watu ambao ndani yao yamkini kuna makwazo yanatokea kwako, lakini usiangalie makwazo yao, muangalie Kristo ambaye amejifunua, aliyovaa mwili akajifunua kwetu. Naomba usimame kwenye kiti chako hapo ulipo. Naomba usimame hapo ulipo. Simama kwa miguu yako miwili. Sema, Bwana Yesu, Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga, sema wewe ni Mungu unaishi. Ni kweli Bwana, nilifarakana na imani kwa mambo kadhaa wa kadhaa. Sema ni kweli Bwana, nilifarakana na imani na mambo mbalimbali. Sema leo hii niko mbele zako. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kukaa katika imani. Sema Yesu Kristo, naomba neema itakayoniwezesha kudumu katika imani, kudumu katika imani ya kukuamini Kristo na kukufuata wewe. Sema Bwana Yesu, ni kweli mara nyingi nilitoka kwenye mstari kwa sababu ya kufarakana na imani, lakini Yesu Kristo, naomba nipe neema ya kukaa katika imani, ya kuliishi neno lako, ya kuyashika maagizo yako. Sema nipe neema, sema nipe neema. Yesu Kristo, naomba neema yako iwe ndani ya nafsi yangu. Naomba neema yako iwe ndani ya moyo wangu. Naomba neema yako iwe ndani ya roho yangu. Neema ya kushikamana na kweli, neema ya kushikamana na kweli, neema ya kushikamana na kweli. Yesu Kristo, nipe neema. Sema nipe neema. Sema Yesu nipe neema, nipe neema, nipe neema. Nahitaji kukaa kwenye kweli. Yesu Kristo, nahitaji neema yako. Sema nahitaji neema yako itakayoniwezesha kutembea katika neema, kukaa katika neema, kutembea uweponi mwako, maana pasipo neema yako mimi siwezi. Omba neema ya kushikamana Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.